Kwenye kipindi cha neno. Unaweza kuandaa notebook yako, uandae Biblia yako, moyo wako, kalamu yako kwa ajili ya kusikiliza neno. Masikio yako yafunguke, ya moyo, ya rohoni na ya mwilini, yote yawe active kusikia kile ambacho Bwana anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla tujaanza neno, tuombe kwa ajili ya neno. Wakati sisi tunaomba, na wewe omba, mwambie Mungu, niko mahali hapa, naomba usinipite kupitia neno lako. Kama Kristo mfalme alikuwa akihubiri juu ya neno lako, na neno na watu wanafunguliwa, naomba basi na mimi nikapate kufunguliwa kupitia neno hili. Tuombe. Remashakatura mandalia posia ikiria mandoro boshendelia baba siki mandoro koko sika rapapa sika yaterebo shendelia mandara pasia oria mandoro koko shendelia baba sia iko ramandoro koko siki iko ria mashandaria baba sia repakate randoria mashandaria basia ikakasika rapoposika yaterebo shendelia mandara posia robo sheketela mandaria kasia iko rama shendelia poposiki mandorobo shendelia mandara basia yaterebo saka yandaria kokosia iko kosika rapapasika repakatosika raba shanda rabosia oria makandoria babasia oria mashandaria pasia yandoria bobosia yandoria kokosiki ripakatosia ripakatosia robosheketela mandarabosia. Thank you Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Neno letu lina kichwa kinasema shahidi wa Yesu. Ni neno ambalo tulianza nalo siku ya jana, na siku ya leo tunaendelea na neno hili. Kwa wale ambao hawakuwepo kwa siku ya jana, tutasema kwa ufupi kwa vile ambavyo tumevifundisha kwa jana, ili tuweze kuendelea kwa sababu ya muda. Shahidi wa Yesu. Shahidi wa Yesu. The witness of Jesus. Kila mtu anapaswa kumwamini Kristo, na kila amwaminie Kristo anapaswa kuwa shahidi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unapookoka, Mungu anaanza kukuhesabia kumzalia matunda kwa kuwa shahidi wa Yesu. Na hili ni agizo ambalo tumepewa wote ambao tunamwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naposema ambao tunamwamini Yesu, ina maana ambao tumekubali kuwa Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yaani tumeokoka. Wokovu sio dini. Katika kanisa lolote unapoabudu, katika dhehebu lolote unapoabudu, unachotakiwa kujua ni kwamba ni lazima uokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima uokoke. Kama kanisa alihubiri habari ya wokovu, mimi ninakwambia ukweli, siku ya leo umepotea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akusaidie ili uweze kufunguka, kwa sababu mbingu utakuwa unaisikia kwa jirani. Wakati sisi tumekaa tukiwa na furaha na Kristo, wakati atakaporudi wewe utakuwa unatuchungulia tu ukiwa kuzimu, sijui ukiwa upande gani, hatuelewi, lakini utakuwa unatuangalia sisi tuko tunakula chakula, sijui ni chakula cha aina gani, sijui sausage za mbinguni, tutakuwa tuna enjoy na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika vitu unavyotakiwa kujua, katika sehemu yoyote unapokuwa, ni lazima uwe umeokoka angali ukiwa hapa duniani. Haleluya. Na ukishaokoka uanze kumzalia Mungu matunda, kuhakikisha watu wengine wanaokoka kupitia wewe. Watu wengine wanamwamini Yesu kupitia wewe. Na ndio agizo ambalo tumepewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Marko mstari wa sura ya 16 mstari wa 15 unasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Haleluya. Hili ni agizo ambalo tumeachiwa na Yesu wote.
Haleluya. Kila anayemwamini ni lazima aende ulimwenguni na kuihubiri Injili kwa kila kiumbe. Na jana tulikwambia hatua mbalimbali za kuweza kuwa shahidi mzuri wa Yesu. Lakini Mungu anataka tuwe shahidi wa Yesu kwenye kila eneo. Unapokaa kwenye simu zako, status unapoposti, hakikisha unamshuhudia Yesu. Watu umzalie Mungu matunda kupitia status zako. Status yako isiwe ni sehemu ya kumshuhudia Ibilisi, isiwe ni sehemu ya kujishuhudia wewe, iwe ni sehemu ya kumshuhudia Kristo ili watu waweze kumfata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anataka dunia yote itambue ya kwamba Yesu ni Bwana. Dunia yote itambue ya kwamba Kristo ndiye mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haiwezi kutambua pasipo watu kuweza kwenda na kupiga injili au kuhubiri au kusema juu ya habari za huyu Kristo Yesu. Ili dunia ijue, ni lazima uwepo mtu wa kusimama na kusema habari za Yesu na matendo yake makuu. Na huyo mtu ni mimi na wewe ambaye umeamua kumchagua Yesu. Haleluya. Kwa hiyo mtandao wowote unaotumia kwa kijamii, hakikisha Yesu anahubiriwa. Kuanzia leo badilisha matumizi yako. Acha kuposti picha za unajinani fyatua, sijui unafanyaje. Wakati unaposti hivyo unaona kama ni raha au ni nini, basi kumbuka kumposti na Kristo mfalme. Weka matendo yake pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kwenye Instagram hivyo hivyo, Facebook ukienda hivyo hivyo, kuna watu wana comment. Yaani unaenda kucomment kwenye poster au caption ya msanii wa nyimbo za mziki za duniani, unaenda una comment kabisa, yani unakuwa shahidi kweli kabisa, hata mimi nilikuwepo, sijui kwa nini walimchagua huyu, hivi huyu sijui anafaa toka lini. Yaani wewe shuhuda wa Yesu unaenda kutetea shetani kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe unachotakiwa ni kushuhudia Yesu kwenye sehemu yako pale ambao umeamua kufungua account, anza kumhubiri Yesu. Kama una comment huko, comment habari za Yesu, sio kushuhudia habari za ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Secular music haihusiani kabisa na Mungu, haihusiani na Mungu. Nyimbo zote za duniani hazihusiani na Mungu. Mungu haabudiwi kule. Mungu aliye hai haabudiwi pale. Kristo mfalme haabudiwi pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama wewe ni fan wa mwanamuziki yoyote wa duniani, ninakwambia unapotea, kwa sababu Mungu hayuko mahali pale. Kama una comment, sijui unafanya nini, una like, basi jua una like sehemu ambayo si ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo badilika, usianze kusema Mungu hayuko hivyo bwana, sijui nini. Haleluya. Mungu anataka tuwe na misimamo. Ukishaijua kweli, isimamie kweli, siwe vuguvugu. Tulienda mpaka kwenye hatua za kuwa shahidi wa Yesu. Na hatua ya kwanza tulikwambia ni kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Na jana tulifanya maombi hapo ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, na tukawapaka watu mafuta waachiliwe kwa ajili ya kuwa mashahidi wazuri wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikwambia hakuna namna ambayo unaweza kuwa shahidi wa Yesu pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu. Lazima Roho Mtakatifu akuongoze uwe shahidi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siku ya leo tunaendelea na pointi ya pili, nasema imani ya kustahimili katika Kristo Yesu. Hatua ya pili ya kuwa shahidi wa Yesu ni kuwa na imani ya kustahimili katika Kristo Yesu. Yaani imani ya kustahimili ndani ya wokovu wako. Kwa sababu kuna watu wengi wanapungukiwa imani, wanashindwa kustahimili kuendelea kumshuhudia Yesu, wanaachana na habari za Yesu, wanaendelea na mambo ya duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kuwa na imani ya kustahimili katika wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa najiuliza kwa nini Mungu aliweka imani.
Haleluya. Kwa nini aliweka imani? Alijua kwamba pamoja na kwamba tutaokoka na kumwamini Yesu, bado tunapaswa kuendelea kuwa na imani na yeye kwa sababu ya mapito na changamoto za maisha yetu. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunaendelea kumshikilia Yesu kwa imani. Haleluya. Imani zetu hatutakiwi kuziachia pembeni. Imani zetu tunatakiwa kuzishikilia ili tuweze kuvuka mpaka tufikie pale ambapo tunapaswa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kustahimili imani ina maana ni kustahimili changamoto yoyote inayokuja mbele yako, kustahimili mapito yoyote yanayokuja mbele yako, yaani kuwa na uwezo wa kukabiliana nayo. Imani ndio inakupa nguvu ya kukabiliana nayo. Haleluya. Imani ndio inakupa nguvu ya kuyastahimili, yaani kwamba unakuwa na uwezo wa kuvuka kwenda hatua nyingine kwa sababu ya imani. Kama hauna imani, ndio wengi unasikia mimi nimechoka, napitia changamoto nyingi, kwa kweli nimechoka, huyu Mungu yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio kwamba Mungu amehama au Mungu amekufa, kwa sababu Mungu hafi, sisi ndio tunakufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo yu hai, yupo, anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kuhakikisha tunaendelea kuwa na imani na yeye katika kila mapito tunayoyapita, kumshikilia yeye. Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Vile Emmanuel, unaweza kutusomea?
Yohana sura 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli
Mimi ndimi mzabibu wa kweli
na Baba yangu ndiye mkulima.
na Baba yangu ndiye mkulima.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa,
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa,
na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu,
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu,
kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo Kristo hatuwezi kufanya neno lolote. Pasipo Yesu hatuwezi jambo lolote, lolote, lolote lile hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Natamani kila mmoja akapate kuelewa ili andiko. Yohana sura ya 5, Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Unasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Huyu ni Yesu. Anasema yeye ndiye mzabibu wa kweli. Yaani yeye ndiyo mti wa mzabibu. Haleluya. Huyu ni mfano anatoa. Anasema yeye ndiyo mti wa mzabibu, ndiyo mzabibu wa kweli. Anasema na baba yangu ndiye mkulima, yaani Bwana, yaani baba yake ndiye mkulima. Kwenye shamba anayelima ni baba, yeye ni mti kwenye lile shamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Natamani uelewe, upate kuelewa hichi kitu kwa ukaribu kabisa.
Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli, yaani mimi ndio mti wa uzabibu, mimi ndio mti wa mzabibu. Anasema na baba yangu ndiye mkulima, baba yangu ndiye aliyemilima mimi nikawa mti huu wa mzabibu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Katika mti ambao baba wangu amemlima, ambaye ndiyo mimi mti, kuna matawi yanachipuka. Katika ule mti kuna matawi yanachipuka. Unapopanda mwembe, kuna matawi yanachipuka kwenye mwembe. Haleluya. Anasema ninyi, anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Haleluya. Ina maana katika ule mti, yani katika Kristo Yesu, kuna watu wanazaliwa ambao ndio sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tukizaliwa, kila tawi ndani yangu lisilozaa. Ina maana yeye si ndio mti na sisi ndio matawi. Ukiendelea neno linasema na kila tawi lizaalo ulisafisha ili kuzaa. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika na ninyi msipokaa ndani yangu. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Haleluya. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kwa hiyo katika ule mti yale matawi ni sisi. Haleluya. Na haya matawi hayakai hivi hivi. Ili embe litoke kuna matawi pale. Yale matawi ndio yanayozaa embe. Kunatokea tunda kwenye matawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anatuambia nini? Anasema mimi ndio mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Nilipozaliwa mimi nikazaa nyie, na nyie nilipozaa nataka na nyie mzae. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Mstari wa pili unasema kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Haleluya. Ina maana kama Yesu ni mti wa mzabibu na sisi ni matawi, alafu anategemea tuzae, tusipozaa anatuondoa. Umeshawaza, je, umeshaondolewa? Umeshawaza wewe Mkristo leo Yesu ameshakuondoa? Kwa sababu katika mti wa mzabibu anasema ninyi ni matawi na kila tawi lisilozaa naliondoa. Haleluya. Sasa umeshawaza hivi, mimi mpaka leo katika wokovu wangu sijazaa chochote, je, Yesu hajaniondoa kweli? Haleluya. Kwenye mti wa mwembe tawi lisipozaa pale, unaona linakauka alafu linakatika, linapinduka, linaondoka. Wakati mwingine anachanua lenyewe limekauka, linaondoka, limetolewa kwa sababu alizaa ile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi hapa Yesu ndo anatuambia, anatukumbusha kwamba tunapaswa kuzaa, na kuzaa kwetu ni kwa kuwa mashuhuda wa watu wengine juu ya matendo yake. Anasema na kila tawi lizaalo ulisafishe ili lizidi kuzaa. Lile tawi linalozaa yeye analisafisha ili liendelee kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana anakuwa nalo karibu ili liweze kuendelea kuzaa, kwa sababu limeonyesha ushirikiano. Mstari wa 3 unasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Ina maana imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno ya Kristo. Haleluya. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Wale ambao wanazaa wameshakuwa safi, wanakuwa na imani kwa sababu ya kulisikiliza neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi katika kustahimili kuwa mashahidi wa Yesu tunapaswa kulisikiliza neno la Bwana ili kuweza kuendelea kuwa na imani zaidi. Imani inakuja kwa kusikia. Imani haiji hivi hivi, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo unapotaka imani ni lazima ulisome neno ili upate kusikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unaposikia unakuwa tayari, kuna imani inaimarika juu yako. Inaimarika kwa sababu gani? Kuna kipindi ambacho unatakiwa kupita katika nafasi yako kama shuhuda wa Kristo. Lakini kama shuhuda wa Kristo, kuna changamoto nyingi ambazo utakutana nazo barabarani hapo. Kuna mambo mengi ambayo utakutana nayo barabarani. Ndio maana anataka tuwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 unasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu. Anasema tawi likitupwa huko pembeni haliwezi kuzaa. Ili lizae ni lazima liwe kwenye mzabibu. Ina maana ili tuzae ni lazima tukae ndani ya Kristo. Ni lazima Yesu awe na sisi na sisi tuwe na yeye. Niliwaambia jana, ni lazima uogelee ndani ya Kristo. Ukiwa unatembea utembee unanukia harufu ya Yesu. Mtu akiona anasema huyu ana Yesu ndani yake. Mtu akitembea na kuona anasema kuna Yesu ndani ya huyu binti, kuna Yesu ndani ya huyu mama, kuna Yesu ndani ya huyu kijana, kuna Yesu ndani ya huyu baba. Kwa sababu gani? Yuko ndani yako na wewe uko ndani yake. Haleluya. Anasema kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Ina maana tusipokaa ndani ya Kristo Yesu, sisi hatuwezi kuzaa chochote. Mstari wa 5 unasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niweke hapa, nataka nifanye demonstration kidogo ili tuweze kuelewana kwenye imani ya kustahimili. Hii ni sehemu ambayo watu wengi ambao wanashindwa kuvuka kwa sababu ya kukosa imani. Imani ndio sehemu ambayo watu wengi inawashinda au wanapinduka, wanaachana na wokovu kwa sababu ya kuendelea kukosa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanakosa imani kwa sababu ya mapito, kwa sababu ya changamoto. Sasa nataka nikufanyie demonstration ambayo itakusaidia kujua kwamba kwanza kabisa unatakiwa usimame kwenye nafasi yako ambayo Mungu ametaka uwepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kila mmoja anaona. Amuoni? Kaka hapo sijui unaweza kukaaje na watu waweze kuona vizuri. Hawa huku mnaona? Mnaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nichore hapa. Hapa. Hapa si tunaona kila mtu. Huyu ni mtu huyu. Huyu ameokoka huyu. Inawezekana ndio wewe. Huyu ni mwingine, huyu hajaokoka. Hamjui Yesu. Inawezekana pia kuna mwingine yuko hapa ndio huyu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika safari yetu ya maisha kuna njia ambayo tunapaswa kupita kuelekea mwisho. Haleluya. Hapa duniani tunapita. Kila mtu ana safari yake ambayo anapita kuelekea mwisho. Huo mwisho unauchagua wewe. Kuna wanaochagua kwenda kuzimu, kuna wanaochagua kwenda uzimani. Wale waliomchagua Yesu wamechagua kwenda kwenye uzima wa milele. Na huu uzima wa milele tunauanzia kuishi tukiwa hai. Haleluya.
Naposema uzima, ina maana maisha yako yanatakiwa yawe hai, kila kitu kiwe vizuri kama umeokoka. Kwa yule ambaye ameokoka, yeye uzima hauko na yeye, yeye anatembea na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika safari ambayo aliyeokoka amechagua, tunapita katika sehemu tofauti tofauti. Kitu ninachotaka kukwambia, katika njia unayopita, inawezekana umeokoka hapa mwanzoni kukawa na furaha tu hapa unapita. Haleluya. Alafu baadaye ukakutana na kamlima kadogo kama hivi. Unapanda, unashuka, unapanda. Ngoja nichore kwanza hapo baadaye tuta. Alafu hapa ndo kwenye uzima wa milele ambapo tumepachagua hapa. Hapa niseme huu ndio uzima wa milele. Hapa ni maisha mazuri ambayo tutaishi baada ya kufa miili yetu. Haleluya. Lakini roho zetu zinakuwa ziko hai kwa sababu tumeamua kumchagua nani? Kumchagua Yesu. Sasa nataka nikuonyeshe njia ya huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Huyu amemchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyu ameokoka. Haleluya. Ameokoka. Tunaomba utulivu kidogo. Tulivu. Huyu ameokoka, amesema nimeamua kukata shauri na kuwa Yesu ndio awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sasa wakati anaanza safari, unapookoka kuna namna pengine unaweza ukaanza safari ya wokovu, unaanza kuona amani, unaanza kuona mambo mazuri. Haleluya. Uko kwenye comfort zone. Unasikia raha kuomba, Mungu anakuonekania, unapata vitu fulani, unapata mambo fulani, ndio hii hatua hapa. Haleluya. Alafu unafika sehemu hapa hivi, kuna kamuinuko hapa, unatakiwa upande. Haya ni mapito ambayo unatakiwa kuyapita. Sasa ili uweze kupanda, kuweza kupita hapa, inahitajika imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku hivi ulikuwa uioni kama kuna imani inayohitajika, kwa sababu njia ilikuwa imenyooka tu tambalale hapa, kulikuwa kuna laa tu unapita kama lami. Sasa hapa kwenye kamlima hapa, huku tunakoenda ndio kwenye uzima wetu wa milele. Hapa kwenye kamlima hapa ndio imani inahitajika ambayo tumeisoma hapo. Ili tuwe na imani ni lazima tuwe wasomaji wa neno la Mungu ili tuweze kuendelea kumzalia Yesu matunda. Tunapopita hapa tunapita katika njia ya kuelekea uzima wa milele huku tukimzalia Yesu matunda kama mashahidi wa Yesu. Ina maana huyu ni shahidi wa Yesu. Sasa huyu shahidi wa Yesu anapita kwenye mikakati kama hii. Hii ndio barabara yake, lakini hii barabara ndio inayompeleka pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anapopita mahali hapa anatakiwa hii imani hapa, yani sasa ndio sehemu ambayo unatakiwa kupiga goti, unamwambia Bwana, ninaomba useme na mimi. Bwana, ninavunja kila obstacle inayonizuia nisiweze kupanda huu mlima, nisiweze kupita hii changamoto. Ninakatakata kila aina ya yeyote inayokuja mbele yangu kuvuruga destiny yangu, kuvuruga njia yangu kuelekea uzima wangu wa milele. Ninapindua, ninaharibu, ninakata, ninavunja. Alafu unachomoka na imani yako, unajikuta umepanda kwenye huo mlima. Wakati umepanda, kabla hujafika kileleni, hapa unaanza tena kusikia hali sio hali, yanaibuka ya kuibuka. Haleluya! Wale mliokoka mnaelewa, yanaibuka hapa, mara uchumi umeyumba, una hela. Sasa kuna mwingine anasema ya kazi gani, bora nirudi tu, nirudi zangu tu huku niendelee na maisha, mbona hii barabara nzuri tu, hamna mambo mengi, si ndio? Hii barabara kwani ina mambo mengi? Haina Vitu vingi. Kwa hiyo unaona hapa sasa, hapo unapofika kwenye kilele cha kale ka changamoto, haka ni kachangamoto kadogo tu haka ka kwanza. Yako machangamoto mengi. Ila haka ni kachangamoto tu kadogo. Umekaona kamlima kake haka si ni kadogo eh? Kwa hiyo ina maana ni kachangamoto kadogo. Na imani yako ya hapa sio sawa sawa na imani ambayo utaendelea kuwa nayo kwenye kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapozidi kuendelea mbele, unapita, unavuka, unavuka. Ukishavuka mahali hapa, ina maana hii changamoto unakuwa umevuka, umepiga hatua moja kuelekea kwenye destiny yako. Na unamtukuza Bwana. Alafu unafika hapa unaona kuna kanjia. Amen. Unafika hapa unaona kanjia katambalale haka hapa. Si ndio? Hapa hivi hamna mlima, tambalale hapa. Maisha mazuri. Yaani hapa unaweza kumshuhudia Yesu vizuri. Yaani kwa Yesu la. Jana tu mimi nimepata 10,000. Hata sijui imetoka wapi. Maisha mazuri. Yaani kwa Yesu ni la. Hamna zaidi ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa hivi hapa ulikuwa huna habari za kumshuhudia Yesu hapa. Kwenye changamoto hapa. Na ndio sehemu ambayo unatakiwa umshuhudie Yesu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaendelea. Unapofika hapa unakutana na changamoto ya pili. Hii ni ngumu kuliko ile ya kwanza. Imani ya hapa sio imani ya huko. Haleluya. Yaani hapa unatakiwa imani nyingine kulingana na changamoto hii ya pili ambayo unapambana nayo. Ndio maisha yetu hapa duniani, watu wa Mungu. Unapoamua kumchagua Yesu, ujue kuna vitu ambavyo utakukabiliana navyo. Na Mungu anataka uwe na imani ya kustahimili kufikia ile medali ya mwisho. Haleluya. Kufikia lile taji la mwisho. Kwa hiyo imani ya hapa, unaanza kutafuta chocho. Asante. Imani hapa unaanza kutafuta chocho. Maana sio rahisi. Hii inaweza ikakuvuruga kabisa. Umeona huu ulima wake? Huu ulima umeona huu? Unasikia hapa mwingine anakuambia mwanaume anataka kuondoka kwenye nyumba yangu. Mwingine anakuambia changamoto imekuwa kubwa, naumwa sijui mapafu yameenda kona gani. Mwingine mara watoto sijui ana manini. Kila mtu ana changamoto zake ambazo yeye ana uwezo wa kuzipima kwa namna yake. Haleluya. Lakini hii ni changamoto ya pili ambayo unaweza kuipima hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kinachohitajika ni kwamba hautakiwi kuzimia moyo. Unatakiwa kujua kwamba imani iliyonivusha mara ya kwanza ninatakiwa kuongeza bidii zaidi katika hili changamoto la pili. Imani inatakiwa iinuke zaidi ili niweze kuvuka mahali hapa. Kwa hiyo napiga goti, Bwana, naomba neema yako nisaidie, imani yangu isitindike, niimarishe katika imani, niweze kuvuka kwenye hii changamoto. Najua si ndogo, lakini nitaweza, kwa sababu ninakaa ndani yako na wewe unakaa ndani yangu. Nisaidie kuvuka mahali hapa. Yesu ni mwaminifu, anakuvusha. Tumeshavuka sehemu nyingi. Kwa hiyo unajikuta umevuka, umeenda mpaka hapa. Sasa hapa kanjia kana makona kona mengi. Kwa hiyo unakuja unakutana na vichangamoto vingine mbalimbali hapa. Unakutana na vichangamoto vya ajabu ajabu hapa vidogo vidogo. Mara mwingine unasikia mimi nataka kuacha kazi, kama alivyokuwa anatuambia hapa. Yaani hataki, yani anataka comfort. Uende ofisini unanipigia kelele wewe nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote unapokuwa kwenye nafasi, kitu unachotambua kukumbuka ni kwamba katika nafasi yako mapito, changamoto ni lazima. Haleluya. Mapito, changamoto ni lazima, na hayo ndio yanayoleta imani ya kuweza kukupigisha hatua ili uweze kufikia kule unakotakiwa kwenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaendelea kusimama kwenye maombi, unasoma neno upate kusikia hapa ninavukaje. Anasema imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo ili uweze kuvuka ni lazima usikie Bwana anasema nini juu ya kile unachokipitia. Ili usikie lazima usome neno lake, ili uombe Bwana Yesu akwambie haya, hapo tunavuka. Hilo ni dogo sana, bado una safari nyingi ya kuendelea, unavuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapita tena unakutana na changamoto nyingine. Inawezekana isiwe ndogo, isiwe kubwa sana kama hii ya pili, ikawa tu ni ndogo kidogo, haiko ona hapa sio sana. Ukaomba ukavuka, ukafika katikati hapo ukawa kuna mawimbi tena hapo. Haleluya. Kuna mawimbi hapo, unaona eh?
Kuna mawimbi ya changamoto mbalimbali ambazo zipo zinawatoa watu wa Mungu wengi kwenye wokovu. Hizi changamoto ndogo ndogo, unachukiwa, unasema mimi mbona nachukiwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakuja duniani ili upendwe. Yesu amekuja duniani, nikwambie kabisa, ili wewe uweze kuchukiwa, kwa sababu hayupo anayemshuhudia Yesu akapendwa. Sijui kama umenisikia vizuri. Nasema hayupo shahidi wa Yesu aliyependwa na watu. Haleluya. Watu wa ulimwengu hawawezi kupenda kwa sababu unamshuhudia Yesu. Kwa hiyo usitegemee kupendwa. Sasa na hichi kitu sasa hivi kinawavaa hadi Wakristo. Mnakuta mnachukiana Wakristo kwa Kristo. Mmo ndani ya makanisa lakini mnachukiana. Mnashindwa kukazana na kazi ya Bwana, mnaingia mnajikuta ndani ya huduma, ndani ya kanisa mnachukiana nyinyi kwa nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu unachotakiwa ni kuendelea kusimama kwenye nafasi. Unaendelea kusimama, wewe unachukiwa na Mkristo, wewe unachukiwa na mtu wa namna gani? Wewe unachotakiwa ni kuendelea kumshuhudia Yesu juu ya nafasi yako. Alafu Yesu atadili na wale wengine wanaokuchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaendelea na safari yako. Unaendelea, unafika hapa. Hii ni changamoto ya tatu. Hii ni changamoto ya nne. Unafika hapa. Hii ni imani nyingine inayohitajika, sio imani uliotoka nayo huku. Hii ni imani nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hebu tusomee Marko sura ya 13 mstari wa 13. Marko sura ya 13 mstari wa 13. Hii haiwezi kuloana hapa, au unaweza kusogeza kidogo. Marko sura ya 13 mstari wa 13 inasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kusaburi hata mwisho ndiye atakayeokoka. Haleluya. Anasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Shetani hataki muweze kuelewa hii demonstration ya leo. Hii demonstration itakuwa very powerful kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Nataka ni ukae hapa hapa tuweze kuelewana. Nataka uelewe hichi kitu ninachokufundisha hapa. Neno linasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Hiyo ni Marko 13 mstari wa 13. Na yenyewe inasema lakini mwenye kusaburi hata mwisho ndiye atakayeokoka. Haleluya. Lakini si umeshasema hapa mwanzoni umeokoka? Eh? Si umesema umeokoka? Lakini neno linatuambiaje? Mwenye kusaburi mpaka mwisho ndiye atakayefanyaje? Ina maana kwenye mapito yako ukiendelea kustahimili mapito, changamoto, wewe ndio unaitwa umeokoka. Pamoja na kwamba umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ina maana kuna watu ambao leo hii walikiri hii sala ya kwamba nimeokoka, lakini hawajastahimili mapito. Imani zao zilipinduka, imani zao zilitindika, wakarudi hapa chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Hichi kitu unatakiwa kukielewa. Popote unapochukiwa, kama unafanya kazi ya Bwana, Yesu anasema mtachukiwa na kila mtu kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo hutakiwi kuacha kuwa shahidi wa Yesu kwa sababu tu unachukiwa na watu. Haleluya. Kwa sababu unapomshuhudia Yesu usitegemee watu watakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anaendelea kusema, lakini mwenye kusaburi hata mwisho ndiye atakayeokoka. Ina maana atakayevumilia, atakayekuwa na imani mpaka mwisho, atakayeshikilia imani mpaka mwisho, atakayeilinda imani mpaka mwisho, huyu ndiye anayehesabiwa ni mshindi. Haijalishi umeokoka sasa hivi. Ndio maana tunaambiwa mwisho wetu ndio utakao determine maisha yetu ya wokovu. Haleluya. Kwa hiyo sasa hivi usianze kuchoka. Ndio kwanza unatakiwa uchemke. Haleluya. Ndio kwanza unatakiwa upambane. Kwa sababu kama ndio nafasi umeijua leo, ina maana uko kwenye hatua ya kwanza kabisa. Bado una safari ndefu ya kuelekea mwisho wako. Hiyo safari Stahimili mpaka mwisho ndio utaitwa umeokoka. Manderebosa ndani ya mandarabosa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaendelea na maombi yako. Hapa hii ni imani nyingine nimekuelewesha. Kwa hiyo unavyozidi kuendelea kuna changamoto zinatokea. Yaani ndio maisha yetu. Kuna muda utapita kwenye tambarare, kuna muda unapita kwenye changamoto, lakini bado unaendelea kukazana na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikuonyeshe kitu mahali hapa. Hii ni changamoto ya tano. Umeiona hii changamoto ni kubwa kuliko zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikwambie kitu. Pale unapoelekea kwenye ushindi, pale unapoelekea kwenye uzima wa milele, ili sasa uwe determined ya kwamba wewe umeokoka, kama neno linavyosema, mwenye kusaburi mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kuna changamoto ambayo inakuja. Yaani sasa hivi tunapambana na changamoto ndogo sana. Kuna changamoto kubwa ambayo inakusubiri kule, ambayo inahitaji msuli wa imani, inahitaji nguvu ya imani kweli kweli, ambayo hii changamoto umeiona ilivyo kubwa. Haleluya. Hii waga ndio changamoto ambayo mara nyingi wengine hapa wanaweza wakaweza wakawini. Hapa panawarudisha mpaka mwisho. Sehemu ya mwisho tu kuelekea kwenye uzima, mtu anashuka, anashuka kabisa, paa, anarudi huko. Lakini ulikuwa umebakiza kipengele kidogo kuelekea kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikwambie tu mtu wa Mungu, sasa hivi hayo mapito unayoyapita ni madogo sana. Inua imani yako uweze kupambana ili uweze kustahimili, ili uweze kustahimili kile ambacho Yesu amekuandalia. Haleluya. Uweze kushinda, uweze kupata uzima wa milele, uweze kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati unaendelea kumzalia Mungu matunda, unapaswa kutegemea njia yako sio nyepesi. Haleluya. Njia yako sio nyepesi. Ndio maana hata sisi tuko mahali hapa leo, sio kwamba njia yetu ni nyepesi. Haleluya. Tungeweza kwenda sehemu nyingine, kwani tukae na mvua inatulowania hapa? Haleluya. Tungeweza kuendelea na mambo yetu mengine, lakini changamoto zinakuwepo nyingi, mambo yanakuwepo mengi mbalimbali, lakini tunajua kabisa uzima wa milele ndio sehemu ambayo tunaitazamia. Macho yetu tunayatazamia kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mind you, wakati unaendelea na maisha haya ya hapa, hizi changamoto, pale unapopiga hatua, Yesu anakuinua kwenye hatua moja. Ina maana kuna kitu unapata, kuna kaawadi unakapata mahali hapa, vile vituzo vidogo vidogo. Haleluya. Kuna vituzo ambavyo tunapata vidogo vidogo tunaposhinda zile changamoto. Hivi vituzo ndio vinatufanya tunaelekea, tunapiga hatua nyingine. Sasa kuelekea kwenye ile tuzo kubwa ambayo ndio tunaitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kuanzia leo amka. Amka kabisa, anza kujihesabu kwamba ninatakiwa kuwa mvumilivu, ninatakiwa kusimama na Yesu kwa nguvu zote, kuhakikisha nafika kwenye ule mwisho mwema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati naanza huduma, Yesu alinionyesha jinsi gani ambavyo njia nyembamba nyembamba kuelekea uzimani ni ngumu kweli kweli, jinsi ambavyo unapita kwa shida ili uweze kufika kwenye ule uzima wa milele. Alafu akanionyesha njia ya Ibilisi jinsi ilivyo ni nyepesi, watu wanavyoenda kwa wingi, lakini ndio wanaenda kudumkia shimoni. Ndio hapa hivi. Haleluya. Wale ambao hawamtaki Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao, wale ambao hawataki kustahimili changamoto, wale ambao hawataki kuwa na imani na Yesu, wale ambao hawataki kuvumilia chochote, wanapenda raha. Haleluya. Hawa wanapita tu, changamoto zao wala hata sio shida sana, wanapita tu. Anaamka asubuhi anaenda disco, anaamka asubuhi anaenda wapi, anaamka asubuhi, yaani yeye maisha yake yako huru, anaona raha, anaona furaha, haombi, hasomi neno, dunia ndo anaona amepatia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajui kujikana, na Biblia imesema ili uwe mwanafunzi kamili wa Yesu ni lazima ubebe msalaba wako mwenyewe ujikane. Haleluya. Huo msalaba unaubeba kupita kwenye hapa. Haleluya. Kwa hiyo hawa Misalaba hawajaibeba, hawa hawajajikana. Ndio maana njia yao inakuwa iko hivi rahisi, lakini mwisho wao huwa hapa. Unaona? Mwisho wao ni shimoni. Sasa kaa unajiuliza, umechagua sehemu gani wewe? Mwisho wako unataka uwe wapi? Kama hutaki mapito, hutaki changamoto, mwisho wako unautaka uwe wapi? Kwa sababu utakuwa uombi, haupigi hatua, hauna namna ya kusema unataka kuwa mvumilivu. Wewe ukiona tatizo dogo unasema mimi hapa natoka na ama na mimi pazuri. Haleluya. Wewe unatafuta njia ambayo ni nyepesi kwako. Unaondoka kwenye njia ile ambayo unajua kabisa hii ndio njia yangu. Unatoka alafu unaenda kwenye njia ambayo unaona hii ni nyepesi kwangu, ambayo sio salama kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 14, unasema, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumia yaliyo mbele, na kaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Paulo anasema, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika. Haleluya. Ina maana bado nina kazi mbele yangu. Anasema ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma. Anayasahau mapito, anasahau changamoto, anasahau kila kitu. Anasema nikiyashuchumilia yaliyo mbele. Yaani ninaamua kusimama na Yesu, kustahimili mapito yaliyo mbele yangu ili niweze kufanya nini? Anasema ili niweze nakaza mwendo nifikirie mede, nifikie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Mede hii ni ipi? Ni ule uzima wa milele tulioandaliwa sisi mashahidi wa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio jambo jepesi, mtu wa Mungu. Haleluya. Ni lazima uwe na Yesu ndani yako. Ni lazima uamue kwamba ninaamua kukaa na Kristo ndani yangu. Yesu akae ndani yangu na mimi nikae ndani yake. Yakae yote niyatupe kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wameelewa hapo? Tumeelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo ukitoka hapa mahali hapa, amua kubadilika. Amua kweli kuwa shahidi wa Yesu. Na kitu unachotakiwa ni kuelewa kwamba unapoona changamoto yoyote inakuja, sio ulie. Sio ulie wala kuhuzunika. Changamoto ikija, wewe unachotakiwa ni kupambana. Unajua kabisa hapa hii ni ile. Inawezekana ni changamoto yangu ya pili kati ya changamoto 10 zinazokuja mbele yangu. Hii ya pili inatakiwa nivuke, bado kuna 8 mbele yangu zinakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mambo mengi ambayo mnapita na Yesu ndo anataka tuweze kuyavuka mapito yoyote yale. Wewe usitake kuwa na furaha tu, yaani usitake kuwa kwenye comfort zone tu. Hautaweza kuomba kwa ajili ya imani, hautaweza kuimarika, hautaweza kustahimili imani ya kuwa shahidi wa Yesu. Hawezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaona sasa kuna walokole wengine huko mtaani wanalialia, kuna walokole wengine yaani utasema sio walokole, kwa sababu hawataki shida, hawataki kubeba misalaba. Lakini kila mmoja na msalaba wake, na hii ndio misalaba tunayopaswa kuibeba. Haleluya. Ndio mapito tunayoyapitia, hiyo ndio misalaba tunayopaswa kuibeba kuhakikisha tunafika sehemu inayotakiwa. Lakini wakati tunatembea, ni lazima Yesu azaliwe matunda, ni lazima Mungu azaliwe matunda. Ina maana katika mapito yoyote ni lazima Mungu anahesabu. God is still counting on you. Haleluya. Kwa hiyo unapokaa mwambie Bwana, count on me katika pito lolote au changamoto yoyote. Sitaki kutulia, lazima niendelee kuipiga Injili, lazima niendelee kuihubiri Injili ili uweze kusikika ulimwenguni kote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina imani kila mmoja amepata kuelewa ni nini anapaswa kufanya kwenye nafasi yake, kwenye pointi hiyo ya imani ya kustahimili. Hautakiwi kuwa mzembe kwenye kazi ya Mungu. Yaani hakikisha unaamka usiku unaomba, hakikisha unafanya maombi kweli kweli. Haleluya. Naomba mnisikilize mimi, msiangalie wengine. Sikiliza hapa, sikiliza hili neno litakuvusha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nataka uelewe kwamba kuanzia leo, iwe ni changamoto yoyote, usiseme hili mimi namwachia Yesu, mimi nimeshachoka. Yesu hajataka umwachie yeye. Anasema tufanye wote, yeye akiwa ndani yetu na sisi ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usiseme mimi kwa kweli hapa nimefanya, nimechoka, namwachia Yesu. Kitu ambacho unapaswa kuelewa ni kwamba kule ulikokuwa unafanya mwanzoni mpaka sasa hivi hapa mwishoni unasema nimefika mwisho, namwachia Yesu, ina maana ulikuwa unatumia nguvu zako, si ndio? Ndio maana umefika sasa hivi unasema namwachia Yesu. Kwa hiyo huku mwanzoni ulikuwa unatumia nguvu zako, sasa hivi mwishoni ndio unasema namwachia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu unachotakiwa ni kuelewa, tumesoma kule kwenye neno kule juu kwamba hakuna jambo lolote tunaloweza, ni Yesu ndiye anayetusaidia kutuwezesha. Lakini hatusinzii na kusema atafanya. Ni mapambano yetu sisi. Tumeletwa duniani kuhakikisha kazi ya shetani inakufa. Haleluya. Kazi zote za ibilisi zinakufa, kwa sababu Yesu mwenyewe tayari keshachukua funguo kule kuzimu, ameshashinda mauti. Kwa hiyo kazi yoyote ya shetani haitakiwi kufunction hapa duniani. Kwa hiyo sisi ndio tumewekwa kuhakikisha tunazimisha kazi za shetani. Sio kazi ya Mungu ndio izimishwe. Kazi zote za shetani ndio tunapaswa tuzizimishe. Na hatuzizimishi tukiwa tumelala, tunazizimisha tukiwa kwenye mapambano. Waefeso 6 kuanzia ule mstari wa 10 na kuendelea kule, ukisoma pale utaona ni kwamba ni lazima tuzipinge hila za shetani. Na kuzipinga hila za shetani lazima tuwe tumevaa kiaskari. Haleluya. Ni lazima tuwe maaskari. Hauwezi kupinga hila ya shetani umekaa kawaida kama raia. Unapinga hila ya shetani ukiwa kama askari wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hivi vimapepo vidogo vidogo wewe ni kuviamri, unaviamrisha tu, unaviambia tu mtoka kwa jina la Yesu, tena kwa imani. Alafu pia kupambana nayo ni hayo mengineyo ambayo unaona hapa hichi kinataka kuniletea kiburi cha ajabu ajabu. Na kata. Nikwambia piga kwa nyundo, yani pasua hapa kuanzia hapa kichwani. Hivi ukipasua hichi kichwa na nyundo kinabaki. Yani pasua mpaka kipondeke pondeke. Haleluya. Hakuna kazi ya shetani inayotakiwa kubaki. Kwa hiyo makuhani wote wa ibilisi, kata kata, piga piga, maliza. Wajumbe wote wa shetani, kanyaga, piga, utumbo kata, utoke huko, vunja vunja, waondoke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wachawi wachawi hawapaswi kukaa, piga kabisa, wasikuchezee. Alafu wewe unaona unashindwa kuvumilia, unashindwa kuwa na imani kwa sababu wanakuzuia wao. Sababu wao ndio wanaokufanya usiweze kufika kule unakotakiwa kufika. Wewe unachotakiwa kupambana na hizo spiriti zinazokuzuia, hayo maroho unayotakiwa yanayokuzuia, piga, vunja, haribu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wa Lindi, nyie mmekaa kipole, yaani kuvunja mvunji, kupasua mpasui. Tunakwambia piga, unapiga kizembe. Huu mji wenu, huu mkoa wenu sio wa kupiga kipole, ni wa kukatakata kweli kweli.
Unaporudi nyumbani, ondoa hofu kuanzia leo. Ondoa uoga kuanzia leo. Anza kupambana. Usikae unalia na kileso kila siku unabadilisha, mpaka zingine za njano nyekundu zimekaa kwenye kitanda hapo unabadilisha. Yaani mimi Yesu, ndoa ambayo imepatikana mpaka leo Yesu. Achana na hizo biashara. Yesu hataki watu wa hivyo. Haleluya. Simlilie Yesu kwenye mambo kama ya hivyo. Sababu anakuwa anakushangaa, anasema wewe unajielewa, unajua mamlaka ulionayo, unajua nguvu ulionayo. Kwa nini unalia? Amka hapo, pambana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yaani kuna siku nimelala nikapatwa na kitu, nikajua tayari shetani amekuja kuiba jambo langu fulani. Niliamka, nilimtandika within 5 minutes, yani naenda mpaka toilet niko na kata na vunja. Piga hivyo, wewe unanijua, unanielewa. Lazima urudishe. Yani tena sio kwa ombi, nasema rudisha. Hakihusiani na wewe, ni cha kwangu. Mimi ni nani? Mimi ni mtoto wa Yesu. Mimi ni mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu. Nasema rudisha. Rudisha kwa Isaya 42:22. Rudisha, sio chako hicho. Haleluya. Within some minutes na kilirudi. Nguvu mpya. Haleluya. Sio sehemu ya kubembeleza. Unaibiwa unakaa. Pambana. Pigania haki yako. Mnapigania haki zenu mahakamani. Tena unaenda huko unalia, mirathi ya baba yangu hii. Wewe, Yesu amekufa kwa ajili yako. Kuna mali nyingi ambazo unatakiwa uwe nazo. Achana na hizo mirathi ya baba yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu unaona kabisa kupigania haki yake ya kweli hawezi. Lakini hizi za uongo uongo za duniani hapa ndio yani mama nini, mwanasheria mkuu nisaidie. Mwanasheria mkuu ni Yesu. Haleluya. Andika pointi ya 3, kuwaombea wasioamini. Kwenye hatua za ushahidi wa Yesu tunaenda haraka haraka. Kuwaombea wasioamini. Yakobo sura ya 1 mstari wa 5.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Hebu rudia tena.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
Mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
na aombe dua kwa Mungu,
na aombe
dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
awapae wala akemei.
Naye atapewa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuwa napiga hivi, nataka kila mmoja anielewe, kwa sababu kila mtu concentration imepita huko. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Anasema wala akemei. Hekima huwa haiombi kwa kukemea, unaiomba tu kwa kawaida, kwa ustaarabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uelewe jambo gani hapa, kuwaombea wasioamini, kwa sababu unapoombea na unapoenda kuwafikia kwa ajili ya kutoa shuhuda, lazima uwe na hekima. Hiyo hekima sasa ndio tunaambiwa sio inakemewa, unaomba tu, ni roho ya hekima inaachiliwa ndani yako, ili unapofika uzungumze na yule mtu kwa hekima. Unapoenda kumshuhudia, umshuhudie kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe sana, na yeye aweze kupokea. Lakini anasema na aombe dua kwa Mungu. Ni lazima tuwe tunawaombea hawa watu kwa Mungu. Haleluya. Anasema kuwaombea wasioamini. Ina maana kama haleluya. Yaani yeye ameshaenda kusoma na seminari, anataka akapokee upadirisho, awe padri. Nikisema hivyo ina maana unaelewa huyu mtu imani yake ikoje.
Ina maana ukimwambia habari za wokovu anakuambia wewe niache, mnaomba omba kama mnakatakata, sijui mnakata vitu gani, maombi gani ya hivyo, achana na mimi. Sisi tunaomba kistaarabu. Umeshawahi kutuona tunaomba tunahangaika hangaika? Umeshawahi kutuona tunaomba tunahangaika? Nyie mnaomba mpaka ufanye, si ufanyeje, si ufanye hivi. Maombi gani haya? Nilipookoka nilikuwa namuombea, nikawa namwambia Mungu amsaidie aweze kuokoka, kwa sababu ile hali ya upadri yenyewe ilifikiaga sehemu mambo yakabadilika huko njiani. Kwa hiyo akawa anaishi kwa matumaini. Nikisema anaishi kwa matumaini simaanishi labda alikuwa ana magonjwa, ina maana alitoka tena kwenye ile sehemu, kwa akawa amerudi kwenye mambo mengine. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa namuombea Mungu akutane naye, naomba. Tuko na mtumishi tunasema tumuombee, tunamuombea, namuombea, ambia basi hebu fanya haya maombi, haya yenyewe sio ya kukatakata, fanya tu, ingia ndani, omba, ni ya kusoma, unasoma unaomba, unasoma unaomba. Anakwambia siku mbili, haya maombi yenyewe ni ya kufunga. Kwanza mimi na njaa, mimi sijala vizuri, hali yangu yenyewe hii siwezi. Lakini cha kushangaza, baada ya muda mfupi hapo katikati akataka kuokoka. Tulimtukuza Mungu kwa sababu tulimuongoza sala ya toba. Alikuja tu mbele kwenye gathering kama hivi, akaja akaokoka mwenyewe. Haleluya. Na ule usugu wote ukaisha, akaokoka. Sasa hivi ukimwambia omba, anajitahidi, hajafika kile kiwango, lakini sasa hivi anajua kumbe kuna kupiga, kuna kukata, kuna kuvunja. Anarudi, mniambieni kanuni zenu za maombi zikoje, nianze kuomba na mimi. Naambia inatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Tafika tu lakini. Ambia yeye hii safari haihitaji mambo mengi, tutafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kaokoka. Babangu mimi alikuwa ni mlevi kweli kweli, kunywa pombe. Yaani kati ya mtu ambaye hata nilikuwa nasema huyu sijui kama atakuja kuokoka, yule ndio nilikuwa nasema sina uhakika, kwa sababu yeye mwenyewe habari za wokovu alikuwa hataki kuzisikia. Yaani alikuwa haelewi habari za wokovu. Lakini ninavyokuambia mahali hapa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana na ameokoka, na anamwambia yule mdogo wetu, niwekeni yale mafundisho ya kina Bite na Kole, niwekeni basi kwenye TV hapo, wanamwekea kwenye flash, anakaa anasikiliza. Hapo anakuja anatuambia aisee, lile somo la somo gani lile? Maarifa ya kimungu ningelijua kabla, yani kabla sijazeeka mimi maisha yangu yangekuwa mazuri kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana. Haijalishi mtu unamuona kiasi gani, don't undermine him or her. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya 4 mstari wa 28 mpaka 30 unasema,
Yohana sura ya 4 mstari wa 28 mpaka 30. Neno la Bwana linasema, basi yule mwanamke akauacha mtungi wake,
Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu,
akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda.
njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda.
Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo?
Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo?
Basi wakatoka mjini wakamwendea.
Basi wakatoka mjini wakamwendea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mwanamke ambaye Yesu alimkuta kisimani. Baada ya kumwambia juu ya mambo yake, anasema akakimbia. Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini. Huyu ni shahidi wa Yesu. Ameenda kwa ujasiri kabisa, tena akaacha kabisa na mtungi, akakimbia. Akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, amkini huyu kuwa ndiye Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusomee mstari wa 39.
Sura hiyo hiyo
Sura ya 4 Yohana.
Yohana 4 mstari wa 39.
Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda.
Na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke, yule mwanamke Msamaria aliyekutwa kisimani, aliyekimbia akaacha mtungi na kwenda kuwaambia. Haleluya. Anasema na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini nani? Yesu, kwa sababu ya neno la yule mwanamke yule Msamaria aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Baada ya Yesu kumfunulia mambo yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile ambavyo tukienda kwa manabii wakatufunulia mambo yetu, sasa sisi tunakazana daddy. Haleluya. Badala ya Jesus, sio daddy, Jesus. Hata kama ni daddy aliyefunuliwa, hajafunuliwa kwa nguvu zake, hauwezi kuona yeye. Ni Yesu ndiye anayeweza kumuonyesha. Ni Roho wa Bwana ndiye anayetenda kwenye kazi kwenye maisha yake. Kwa hiyo hautakiwi kuanza kusema daddy. Mnawavuruga watumishi wa Mungu. Haleluya. Na ndio maana tunapokuambia ukija mahali hapa, mtukuze Yesu. Usianze kusema habari za sijui nani, sijui na Yesu. Huyu ndio jina lake linapaswa lisikike, sio jina la Beatrice. Ni jina la Yesu ambaye ametuokoa sisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea na mstari wa 40.
Mstari wa 40, Yohana 4 mstari wa 40. Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili.
Anasema basi wale Wasamaria walipomwendea walimsihi akae kwao. Yaani baada ya kuona utamu wa Yesu. Unaona sasa mambo ya Yesu yanavyokuwa. Baada ya kuona matendo makuu ya Yesu, wakamsihi Yesu akae pale. Haleluya. Anasema naye akakaa huko siku mbili. Mstari wa 41.
Mstari wa 41, Yohana sura ya 4 41. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake.
Watu wengi wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake alilokuwa anaachia.
Niendelee. 42. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Haleluya. Weka nukta. Anasema wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu. Haleluya. Ina maana wamemweka yule mwanamke aliyekuwa anatoa ushuhuda kando. No more daddy but Jesus. Haleluya. Anasema maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Ina maana Yesu ndo anainuliwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu tunapaswa kuheshimu, lakini sio kuabudu, sio kwa kuabudu wala kuhakikisha wanasifiwa. Haleluya. Yesu ndiye anayepaswa kujulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapotangaza kama ni huduma, watu wa Mungu wafike katika huduma fulani, mtangaze Yesu, mwambie mtu nenda kwenye huduma hii kakutane na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kwenye huduma hii kakutane na Yesu. Nenda kanisa hili kakutane na Yesu. Nenda kwa huyu ukakutane na Yesu, sio kukutana na mtumishi. Tunaelewana watu wa Mungu? Haleluya. Kwa hiyo unapaswa kuwa jasiri. Unamwona huyu mwanamke baada ya kukutana na Yesu akanyanyuka, akakimbia, akaenda kutangaza. Tunaambiwa ule mji pale wanawake wote walimwamini Yesu. Wanawake wengi kwenye mji ule pale walimwamini Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe amka kuanzia sasa kuwa shahidi wa Yesu. Alafu usiogope. Kuna sehemu nilikuwa nasoma ushuhuda mmoja wa mtu mmoja aliyekuwa ameokoka. Baada ya kuokoka akaambiwa, ndani yake akawa kuna msukumo wa kwenda kumwambia mtu. Ule msukumo ina maana ni Roho Mtakatifu. Baada ya kuokoka tu akapata msukumo wa kwenda kumshuhudia mtu mwingine wokovu ili aweze kuokoka. Huyo mtu ambaye alikuwa anaenda kumshuhudia ni mtu mzima, mzee wa miaka kama 60 na kitu huko. Haleluya. Sasa akawaambia wale watu ambao wamemuokokesha, akawaambia ndani yangu ninasikia msukumo wa kwenda kumuokokesha mtu fulani, kumwambia aokoke.
Wale watu wakamwambia, wewe huyo mtu sisi tumeshajaribu, mpaka anapiga na wengine na bastola, anataka kuwaua wengine, wengine ameshawapiga na kuwapiga na fimbo, haumwezi. Na wameokoka, wakawa wanamkatisha tamaa, haumwezi huyo mtu. Yule mtu akasema, ndani yangu ninasikia kitu kinanisukuma niende. Wakamwambia, wewe ndo kwanza unaanza wokovu, hautaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, nisipoenda humu ndani mwangu panawaka, kuna kitu kinaniambia, kinanishuhudia niende. Huyo ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana jana tukakwambia ongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akaamua kwenda. Alipofika kwa yule baba, akamwambia, yule baba akamwambia karibu. Akaingia ndani. Alipoingia ndani, yule baba akamwambia, unataka nini? Akamwambia, ninataka uokoke. Akamwambia yule kijana, nafikiri wewe utakuwa ni mgeni kwenye huu mtaa, haujawahi kusikia habari zangu. Kwa sababu ni mgeni, ondoka kwa usalama. Yule baba anamwambia yule kijana. Yule kijana alibaki na neno lake lile lile, nataka uokoke. Akamwambia, nimekwambia wewe ni mgeni kwenye huu mji, kwa sababu ni mgeni, ondoka vizuri tu, bila nini shida, sitaki kukuzuru, ondoka. Akarudia tena, nataka uokoke. Yule baba akaondoka, akaenda mpaka juu, akachukua cha kuchukua, akarudi. Nimesema unijui, nishakwambia sitaki kusikia habari za hilo jina hapa, sitaki kusikia habari za Yesu hapa, toka. Yule kijana akamwambia, nataka uokoke. Akamwambia, fimbo yangu nitakuua. Akamwambia, nataka uokoke. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kijana akaingiwa kama na nguvu fulani. Alivyoingiwa na nguvu, ina maana ni Roho wa Bwana kama amemshukia. Akaanza kulia, anasema, I speak mercy on this man. Anataja jina lake. Lord, please have mercy on him. Please have mercy on him. Have mercy on him. I speak mercy on him. I speak mercy on him. Jesus, I want this man to believe on you. Analia. Wakati analia, yule kaka akadrop everything. Yule baba akadrop kila kitu chini. Ile bastola akaweka, ile mizigo alikuwa nayo akaweka, akainama chini akaanza kulia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyokuwa analia, yule kaka akashtuka na yeye akarudi kawaida. Akamwambia, baba ni nini? Yule baba akamwambia, nilikuwa namsikia Yesu, leo nimemuona, nataka kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaokoka. Mtu aliyekuwa amemkatia tamaa, wanasema atakuua, ana bastola ndani, maisha yake ya bastola yakaishia pale, akaokoka. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu anataka umzalie matunda. Usiseme huyu mpaka watumishi wa Mungu ndio wanaweza kumtoa kwenye hili jalala, mimi siwezi. Kama Roho wa Bwana anakushuhudia, do it, fanya, kwa sababu ndio sehemu yako ambayo Mungu anataka usimame, ndio nafasi yako ambayo Mungu anataka usimame, umzalie matunda na watu waweze kusikia habari za huyu Yesu kupitia wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unategemea yule baba aliyeokoka akitoka hapo akaanza kuambia watu habari za wokovu, si watamsikiliza tu tena kwa wepesi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kuwa majasiri. Huyu uliyekuwa nakusimulia wewe alikuwa ni jasiri, na ndio maana aliweza kuwa shahidi mzuri wa Yesu. Pointi ya sita, haraka haraka, kuwa wabunifu katika kuhubiri Injili. Kuwa wabunifu kwa namna gani? Unaweza kuandaa staili mbalimbali. Jana nilikuelezea kwa lile neno na kwamba unatakiwa kuwa na ufanisi. Roho wa Bwana anaposhuka ndani yako anakupa nguvu ambayo ni ufanisi, uweza na uhodari. Haleluya. Kwa hiyo ufanisi ina maana unatakiwa kuwa mbunifu. Be a creative. Be creative. Usikae tu unasema mimi nitakuwa naenda kwa staili hii. Kwenye mitandao wewe na wewe unataka uige tu wengine. Mimi Mimi toka nimeokoka kwa kweli huwa namwambia Mungu, God, haujaishiwa. Yaani haujaishiwa. Weka vifaa humu ndani yangu nijue natakiwa niende kwa staili gani ili tuweze kupata watu wako. I want to be unique. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka maigizo, tengeneza ngonjera. Kama ni sehemu unaona hapa naweza nikaitisha watu, weka ngonjera ambayo itaweza kuwavutia watu waweze kuokoka. Weka maigizo ambayo itaweza kuwavutia watu waweze kuokoka. Sio mpaka kila mtu aposti kwenye mitandao shuhuda. Do everything that you can do kwa ajili ya Yesu aweze kusikika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kuimba, imba. Kuna watu hawana sauti lakini anapiga tu akipita njiani. Yesu lazima ajulikane. Hey, Yesu lazima ajulikane. Nimesema. Haleluya. Tayari jina lake limesikika tayari. Akienda akarudi, wewe mama, mbona unapenda kuongelea habari za Yesu? Ndio aliyeniokoa. Anawakalisha chini. Wawili watatu wanaokoka, wanamaliza. Be creative. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwezi Bwana, huu mwezi wa sasa hivi tuko mwezi wa 4. Huu mwezi wa 4 ninafanyaje fanyaje? Nipe mitindo mingi ya namna ya kukamata kundi la watu likurudie. Nafanyaje huu mwezi wa 4? Niendeje endeje? Niwafikieje watu? Nipe ubunifu. Wewe unataka ubunifu wa staili za nywele tu, ubunifu wa mavazi tu, ili upate mme tu. Wakati mme mwenyewe mpaka umjue Yesu ndio unapata mme sahihi. Ukijibunisha wewe mwenyewe bila Yesu, unapambana ni mwanaume huko ambalo sio la kwako. Ukiingia kwenye ndoa siku mbili, ndoa imeshindikana, mmeachana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema hawezi jambo lolote pasipo Yesu. Yaani ina maana hata kumpata huyo mme, kumpata huyo mke, ni lazima upitie kwa Kristo Yesu. Haleluya. Kwa hiyo jitahidi kuwa mbunifu. Unaweza kumfikia mtu mmoja mmoja, zungumza naye. Sio lazima uende sehemu uanze kufanya hivi. Mtu mmoja mmoja tu unaweza kuzungumza naye. Andika umuhimu wa kuwa shahidi wa Yesu. Tunapata mema. Warumi sura ya 8 mstari wa 28 mpaka 30 unasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwajua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hawa akawaita, na wale aliowaita hawa akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hawa akawatukuza. Ni wakina nani? Mashahidi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Wanaompenda Bwana ni wale wanaomzalia Mungu matunda, ni wale wanaofuata maagizo ya Mungu. Haleluya. Anasema katika kuwapatia mema, unapomzalia Mungu matunda, unapoyafuata maagizo ya Bwana, kuwa shahidi wa Yesu, anasema atakupatia mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukasema yani mimi nafanya hivi hamna lolote. Anasema anafanya kazi na wale wampendao ili kuwapatia mema. Na ndio maana nikakwambia uzima wa milele sio tu siku ya mwisho. Uzima wa milele tunaanza kuishi tukiwa hai. Maisha yetu yanatakiwa yawe na uzima, kwa sababu kama Kristo yuko ndani yetu, ina maana tunapaswa kuwa wazima kila eneo, kiroho, kimwili. Naposema kila eneo namaanisha uchumi, nini, hautakiwi kuwa na shida yoyote, lakini lazima ufanye kazi na Bwana. Unapomshuhudia Yesu unakuwa na furaha. Hiyo ni pointi ya pili ya umuhimu. Unakuwa na furaha. Watu wengi wanakuwa hawana furaha kwa sababu hawamshuhudii Yesu. Wanatembea na huzuni, hawana amani kwa sababu hawamshuhudii Yesu.
Anasema utafuteni kwanza ufalme wake. Ufalme wake una haki, amani, furaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikusomee hii, niseme kama story ya huyu mtu mmoja ametutumia uweze kuona ni jinsi gani Mungu anataka watu wawe na furaha watu wanatakiwa wawe na furaha pale wanapofanya kazi ya Bwana. Anasema naitwa fulani, niko mkoa fulani. Kuna wakati Mungu alisema na mimi juu ya kuombea watoto wa taifa la Tanzania. Nikaomba kidogo nikaacha. Akasema nami kuhusu kwenda wodini kuombea watoto wagonjwa hospitali ya mkoa fulani. Nikamwomba ishara na akanionyesha mtoto ameungua kweli. Kwenda hospitali nikamkuta, nikamfanyia maombi na kuondoka, sikurudi tena. Nikawa nawaombea tu nikiwa nyumbani, ila sio siku zote. Hakuwa serious sana. Haleluya. Anasema sasa imekuwa mwanangu kabadilika, hana amani wakati mwingi, amekuwa akilia hata bila ya sababu. Pia kama usiku aliteseka sana kupata usingizi hadi nikamwombea ndio tukalala. Ila asubuhi kuamka napo hali ni ile ile. Nikachukua yale maombi ya watoto. Kuna maombi ya watoto tulishawahi kuyatoa yako kule Instagram, ambayo mlionyeshwa kwenye ndege ya mama na mtoto, ili nianze kuomba na kufunga kwa ajili yake, maana sio tabia yake kabisa. Nikiwa katika kumkaribisha Roho Mtakatifu, ndo akanikumbusha kuhusu kazi aliyonipa ya kuombea watoto hospitali ya mkoa. Hivi mwanangu alivyo ni kwa sababu yangu, maana aishi huzuni. Pia niwatafute nyinyi mtanisaidia. Ni kweli niliona ishara na Roho Mtakatifu namsikia, lakini kwa nini sina uthubutu? Hivi ni Mungu kweli anasema nami au ni mawazo yangu? Hichi ndicho kinachonisumbua watumishi, naombeni msaada. Nimewiwa kuwatafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia hapo, huyu mtu anakosa huzuni kwa sababu hafanyi kazi ya Mungu. Kuna watoto wengi kwa kipindi ambacho amekuwa afanyi wamepotea, ambao hao watoto pengine angeomba hawa watoto wangeweza kupona, wangeweza kuwa wazima, wangeweza kuwa na hali nzuri, na wengine inawezekana wameshachukuliwa na ibilisi wakatumiwe huko, lakini kwa sababu yeye hakusimama, au watoto wakapotea kwa kipindi hicho. Ndio maana mtoto wake akaanza kusikia huzuni, na Roho Mtakatifu kaweka huzuni kupitia mtoto wake ili yeye mwenyewe akose amani. Haleluya! Unaona kazi ya Mungu inavyofanya. Mtoto mdogo asikii kucheka, anaamka asubuhi ana huzuni, ana raha, ana furaha. Unaingia kwenye maombi, Mungu anakukumbusha agizo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa mashahidi wa Yesu, Mungu anaachilia furaha, amani ndani ya maisha yetu. Tunapoifanya kazi yake, anaachilia furaha na amani ndani ya maisha yetu. Inawezekana sasa hivi hauna amani, hauna furaha kwa sababu haufanyi kazi ambayo Mungu anataka ufanye. Kazi ambayo Mungu anataka ufanye lazima imzalie yeye matunda. Haleluya. Amina. Tumishi, karibu.
Haleluya, piga makofi kwa Yesu. Ongeza makofi, ni ya Yesu mwenyewe, shahidi wa Yesu. Wangapi wameelewa neno vizuri kabisa? Jipange, unamteteaje Yesu? Ukikuta Yesu anatukanwa sehemu, uko tayari kumtetea? Amen. Lakini jambo la kukuongezea, hauwezi kumshuhudia mtu usiyemjua. Unajua wale mashahidi wale mahakamani, kuna kitu wanachokijua kuhusu yule wanayemshuhudia. Kwa ili uendelee kumshuhudia Yesu vizuri, hakikisha unamtafuta kila siku uweze kumjua vizuri. Amen. Usije ukaenda kumshuhudia kule sehemu nyingine ukakuta wao wanamjua zaidi. Alafu tunajua wanakuwaga na maswali yao, wanajua Biblia zaidi. Utafanyaje? Umejipangaje? Umejipangaje wakati wewe unajua tu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Basi wenzako wanajua maneno mpaka kwenye kitabu cha Ufunuo ambacho unakikimbiaga. Ufunuo unaona mimi nikisimama sasa, mimi bwana, huyu kitabu cha Ufunuo labda majira bado.
Mara nikisoma sielewi, nakuta nyoka mwekundu, farasi mwekundu, sijui nani. Haya mambo mimi siyaelewi. Amen. Kwa hiyo mjue yule ambaye unaenda kumshuhudia, alafu nenda kamshuhudie. Yesu atakushangaza. Amen.
Nyosha mikono yako juu, jiachie mbele za Bwana, jiachie, jiachie, jiachie ndani yako. Hebu muinue tu Yesu.
Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata
Endelea kumwinua Yesu, muinue Yesu, muinue Yesu. Mwambie Yesu nakuinua, mwambie Yesu ninakuinua. Ninakuinua wewe peke yako ndani ya moyo wangu. Ninakuinua ndani ya moyo wangu. Mwambie Yesu ninakuinua ndani ya moyo wangu, tawala wewe peke yako. Mwambie ndani ya moyo wangu.
Alilipa deni zangu kwa gharama
Endelea
ya mauti, alilipa Bwana,
kufanya ibada na Bwana. Yesu yuko mahali hapo.
deni zangu
Mungu Baba yuko mahali hapo. Roho Mtakatifu yuko mahali hapo.
kwa gharama ya Bwana alilipa
Endelea kumwabudu tu. Wewe fanya ibada ya kweli ndani yako. Fanya ibada ya kweli ndani yako.
deni zangu kwa
Robo shata robo.
Hebu muinue Bwana, muinue kwa maneno yako.
gharama
Mwambie Yesu ninakuinua, mwambie Yesu ninakuinua, mwambie Yesu ninakuinua, ninakuinua Yesu.
huo msamaha
Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wala hapana mwingine. Hebu nena mbele zake, nena mbele zake, muinue, mwambie Yesu, Yesu, wewe uko juu zaidi, juu zaidi ya falme, juu zaidi ya tawala, juu zaidi ya sultani, juu zaidi ya enzi. Ninakuinua, ninakuinua ndani ya moyo wangu, ninakuinua ndani ya moyo wangu, ninakuinua ndani ya moyo wangu. Yesu tunakuinua, Yesu tunakuinua, Yesu tunakuinua, wewe peke yako tunakuinua mahali hapa, wala hapana mwingine, wala hapana mwingine Yesu, wala hapana mwingine, ni wewe peke yako. Endelea kumuinua, endelea kumuinua ndani ya moyo wako. Muinue Yesu, tunakuinua, Yesu tunakuinua kwenye mioyo yao, wanakuinua Yesu, wanakuinua Yesu.
Endelea kumwinua Yesu. Ingia mbele za Bwana kwa toba. Anza kuingia mbele za Bwana kwa toba. Omba toba mbele za Bwana. Omba toba mbele za Bwana. Sehemu yoyote ambayo umesimama kinyume na mapenzi yake, tubu mbele za Bwana. Tubu mbele za Bwana. Sema, ninakuja mbele zako Bwana kwa toba Jehova. Naomba unisamehe, naomba unihurumie, naomba unisamehe, naomba unihurumie. Hebu tumimine mbele za Bwana, jimimine mbele za Bwana kwa toba. Katikati ya toba kuna watu wanafunguliwa. Katikati ya toba Yesu anapita. Ukisikia kutapika, wewe tapika. Ukisikia kufanya chochote, wewe fanya. Jiachie mbele za Bwana kwa toba. Jiachie mbele za Bwana kwa toba. Twende mbele za Bwana kwa toba.
Endelee, endelee, tubu, mwambie Bwana, ninatubu kwa ajili ya mawazo yangu yote niliyoyawaza ambayo hayakupi utukufu. Ninatubu kwa ajili ya maneno ya vinywa vyangu ambayo nimetoa kinyume na mapenzi yako. Ninatubu kwa ajili ya matendo. Ninaomba toba na rehema Bwana, popote nilipopungukiwa na utukufu wako, ninaomba unisamehe Bwana. Neno lake linasema kwenye Matendo ya Mitume 3:19, tubuni basi na mrejee, ili dhambi zenu zipate kusamehewa, zipate kuja zile nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake yeye mwenyewe Yesu. Hebu nena mbele zake kwa hiyo toba. Ukisikia kuja hapa mbele unaweza ukaja, ukisikia kubaki huko nyuma unaweza ukabaki. Mimina moyo wake mbele za Bwana, mimina moyo wako mbele za Bwana, mwambie Baba nisamehe popote pale ambapo nimepungukiwa na utukufu wako, ninaomba unisamehe Bwana. Baba, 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 tunawaleta mbele zako kwa toba, tunawaleta kwa toba Bwana, popote pale ambapo wamepungukiwa na utukufu, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema kwa ajili yao katika jina la Yesu. Tunasimama na Matendo 3:19, tunawaleta mbele zako Bwana, tukiachilia damu yako, ile damu yako, damu ya agano jipya, ile damu iliyomwagika msalabani, tunaiachilia mbele Mpaka ijae, ipite na kulipa kila sehemu wanayodaiwa, ipite na kulipa madeni yote kwa jina la Yesu.
Aya, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Sogea mbele huku naomba, sogea mbele huku naomba. Sogea mbele huku naomba. Sogea, toka kwenye kiti, njoo mbele, njoo mbele huku naomba. Njoo huku mbele huku naomba. Rema shanda rabo shanda. Yande rebo sika raba sete. Yata rabo shanda ya mana raposha. Oria mando rokoko shanda ya baba sete. Tunaomba toba kwa ajili yao Jehova. Tumesimama sisi kama makuhani wako Bwana, tukitubu kwa ajili yao. Ni sisi tumekosa Bwana, samehe Jehova, tusamehe Bwana, tusamehe Baba. Kila wanapodaiwa tunaachilia damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu kwenye kila deni, kwenye kila deni. Damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite. Haya, tuma damu ya Yesu kwenye kila deni unalodaiwa, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu kwenye kila deni, kwenye kila deni, kila deni wanalodaiwa, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kila wanapodaiwa, kila wanapodaiwa, kila wanapodaiwa, hata kwenye deni tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu. Kama ni upande wa baba, kuna deni linadai, damu ya Yesu ilipe, damu ya Yesu ilipe, damu ya Yesu ilipe. Upande wa baba, ile deni linalodai, tunatuma damu ya Yesu, tunatuma damu ya Yesu, ile damu ya Yesu ikalipe, ile damu ya Yesu ikalipe. Huo upande wa baba zao, upande wa baba zao, tunaachilia damu ya Yesu. Jesus.
Endelea ita damu, tuma damu, tuma damu, tuma damu. Damu ina nguvu. Tuma damu ipite kwenye ukoo wa baba yako. Damu ipite, damu yako Yesu, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite, damu yako Yesu ipite. Hebu ita damu, ita damu.